Baada ya tukio niko sawa kabisa.
Na mpaka saa hizi ulivyoenda kituoni umepata ushirikiano mzuri.
Ushirikiano nilipata mzuri kabisa kutoka kituo cha polisi Gogoni, walipa ushirikiano wa hali ya juu kabisa, na mimi mwenyewe naendelea vizuri, na kwenye ufuatiliaji tunaendelea vizuri, na leo toka asubuhi nilikuwa hapa Gogoni mpaka mchana mchana tumeondoka.
Moja ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa ni mwili wako. Watu wasema da, unene kumbe muda mwingine una faida. Ni kweli kwamba mwili wako ndo ulikuokoa usiingie kwenye
Walinzi ni wa usiku, mchana hatuna walinzi hapa. Mchana ulinzi wetu ni hizi kamera, na hatujawahi kutake experience kitu kama tukio kama hilo. Kwa hiyo mara nyingi mtu unajifunza au unachukua hatua kulingana na experience kwamba kuliwahi kutokea kitu kama hicho, lakini sasa tangu tumeanza biashara hapa haijawahi kutokea kitu kama hicho. Kwa hiyo walinzi wetu wanakuwa ni wa usiku tu, ndio ambao ni haya ni wa kampuni.
wa usiku. Uzuri kijiografia, hoteli yako, mtu akifanya tukio hapa hakuna barabara nyingine ya kwenda main road.
Hakuna.
Haukuweza kufikiria kwamba upige simu au toka block pale barabarani, kwa sababu pia ukitoa pale sehemu ambayo ni umbali wa mita hizo, kuna kona nyingine kule barabara kuu roundabout pale ya Kiluvya, unaweza pia kublock pale, ukufikiria?
Unajua kunapotokea tatizo kama
Jeshi la polisi uliwapigia simu au ndo alikuja eneo la tukio?
yule mtuhumiwa yule bwana aliye yule mhanga ndiye alikwenda kutoa ndiye alikwenda polisi, lakini ndiye alikwenda kutoa taarifa polisi kwa sababu alikuwa na pingu, alikuwa na pingu mkono mmoja. Kwa hiyo ilibidi aende kituo cha polisi kutoa taarifa na ili wamfungue ile pingu.
Alienda peke yake?
Alienda peke yake ndio.
Ukufikiria kwenda naye ili na wewe pia kama shuhuda na mmiliki wa eneo utoe taarifa?
Wale jamaa walisema watarudi mara ya pili. Sasa mimi nisingeweza kutoka hapa kwa sababu usalama ungekuwa ni mdogo. Kwa hiyo nilikaa hapa nikitegemea kwamba waliahidi watarudi. Sasa nikasema ngoja nijitayarishe, wakirudi nijue cha kufanya.
Au ungepambana nao?
Of course.
Unaona uko vizuri mzee Minja?
Niko vizuri, wala ingekuwa hamna shida. Kwa sababu kama sipo,
Eh? Vyuma vingelia au mkono kwa mkono?
hapana, sio mkono kwa mkono, vyuma.
Vyuma. Ukabaki wasubiri na hawajarudi.
Ya kurudi. Walirudi usiku. Walirudi saa 2:30 usiku.
Wale jamaa watatu walikuwa wanamchukua jamaa.
Walirudi usiku saa 2:30. Siku hiyo mimi nikapigiwa simu kwamba wamerudi. Nikauliza wamerudi kivipi? Akasema wameingia mpaka getini, na bahati nzuri kamera zimeona, kwa hiyo walivyoingia ameonekana, walivyotoka ameonekana.
Mlinzi wako huu, hakuna mlinzi ambaye alikuwa anaweza kuingilia kati wa ugomvi.
Sisi walinzi ni wa usiku, mchana hatuna walinzi hapa. Mchana ulinzi wetu ni hizi kamera, na hatujawahi kutake experience kitu kama tukio kama hilo.
So bana, huyo mtu wa kwanza kumsikia ni ye mwenyewe Deogratias Tarimo ambaye ndiye muhusika wa ile tukio, ambaye anasadikika kukutana na hiyo changamoto ya kutaka kutekwa. Lakini huyo wa pili ni mmiliki wa hiyo hoteli ambayo ndio walikuwa wamepanga hawa watu kwenda kukutana, lakini ndio hivyo mambo yakawa yakaenda kwenye kitu kinachoitwa sintofahamu. So bana, umemsikiliza mshikaji alichokizungumza kwamba bado jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi, kwa hiyo mengi zaidi hawezi akaongea kwa sababu anaweza akaharibu upelelezi. So bana, drop comment hapo chini, unaonaje hili swala? Utakomentisha kinoma noma kama utakuwa umeacha comment yako hapo.